Kiislamu. Ni kweli mnafanya ibada, hatukatai. Sisi hatuna shida na ibada hiyo. Sisi ile shida tuko nayo, Kristo kuna kile ametuitia na anasema lazima tupiganie. Sasa swali ni je, umehitimu katika kile Kristo anachotuitia? Maana watu wamesahau kwamba Kristo kuna kazi ametuitia. Japokuwa watu wanasema kuna wale wanaoitwa miungu, na ndio nikatangulia kusema kuna watu wanamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni lugha ya Kiarabu ambayo ikitafsiriwa katika lugha ya Kiswahili ambayo inazungumza katika mji wa Nairobi na Kenya mzima ni Mungu, yaani Mungu anayeabudiwa katika ulimwengu wa Kiislamu. Sasa Mungu anaitana ibada zote zinazofanyika duniani wasikilize upya, wasikilize upya ni kazi gani Yesu ako nayo, ni ujumbe gani Yesu ako nayo. Maana licha ya kuwa watu wanaingia kwa misikiti, watu wanaingia makanisani na kuambia hapo bado cheti ya kufika mbinguni. Hivyo basi nitakuwa ni mwenye kuomba, alafu tuwe ni wenye kuanza mkutano wa siku ya leo. Ameenda na hiyo simu yake. Weka hiyo wimbo kidogo. Je, link kwanza. Ni kufungua mkutano tu, alafu kuanzia kesho tunaendelea. Tuliwaahidi kwa uwanja huu hatutoki. Kwa uwanja huu ni kwamba yani ni kama tumemea, maana Bwana wetu Yesu Kristo ametukubalia na ametujalia nafasi hiyo. Kwa hivyo uwanja huu sisi hatuondoki hivi karibuni, lakini wakati muda utakapowadia wa kuondoka itabidi na sisi tukanyange kubwa kubwa. Yaani wakati muda utakapotimia wa kuondokea uwanja huu, basi hapo ndipo tutaweza kuondoka. Lakini kwa saa hii, maana Mwenyezi Mungu ametujalia, basi tunashukuru kwa hiyo. Hebu nisomee andiko mwalimu wangu, anzia katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 2 ni mstari wa kwanza. Sasa mafundisho yetu yamefunguka, mkutano wetu umefunguka. Kwanza tupate dua, halafu tuingie kwa mafundisho kwa muda mfupi tu. Hebu soma andiko mwalimu wangu, nasemaje?
Inasema hivi: Basi kabla ya mambo yote,
Ndio. Basi kabla ya mambo yote, Mungu anasema kabla ya mambo yote anahitaji dua.
nataka dua na sala.
Anasema kabla ya mambo yote anahitaji dua na sala na maombezi zifanyike
na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Basi maana Mungu anasema kabla ya mambo yote anahitaji dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Basi ningependa tupate dua ili tuwe ni wenye kuanza mkutano wa siku ya leo. Basi tunaomba. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru wakati mwingine huu umetujalia, umekuwa pamoja nasi safari zote tumekuwa tukitembea hapa na pale, mikutano ambayo tumekuwa nayo katika sehemu mbalimbali, na tena umeturudisha katika uwanja huu tungali hai. Mwenyezi Mungu, shukrani na sifa zikurudie, kwa kuwa wewe unayestahili, wewe ndiwe uliye Alfa na Omega. Hivyo tunakuomba tunapoanza mkutano wa siku uwe pamoja nasi, usimame nasi, kama vile mchana mzima kumeshinda kunyesha, lakini kwa masaa haya tunakuomba yawe spesheli. Tunakuomba tu Mwenyezi Mungu ushikilia mvua kwa muda mfupi ambao tutakao kuwa hapa, lakini ikiwa ni mapenzi yako tunakuomba tu yatendeke. Hivyo basi, maana waja na bidii zako akona njaa na kiu ya kusikiliza mafundisho. Baba yetu, tunakuomba utujalie, tusamehe dhambi na maovu yetu, kwa kuwa sisi ni wenye dhambi. Hatuwezi tukasema sisi tumefikia kiwango cha kuwa watakatifu kama vile mwanao Yesu Kristo. Hivyo tunakuomba kama yeye alivyo mtakatifu pia utuoshe kwa damu ya mwanao Yesu Kristo, na ni kupitia jina la Yesu tunaomba na hata kuamini.
Amina.
Amina.
Basi mkutano wetu umefunguka rasmi, mkutano umefunguka rasmi. Hasa kile kimebaki ni sisi kupeleka ujumbe kwa muda mfupi tu, maana japokuwa leo tumekuja tukiwa tumechelewa kwenda mbele hivi, tutafikanga mapema na tunawakaribisha wote ambao wako katika shughuli zao, wote ambao wako katika shughuli zao tunawakaribisheni. Sasa mkutano wetu umefunguka. Mwalimu wangu, somee katika kitabu cha Methali anzia 8 mstari na wa kwanza. Sasa sikilizeni mafundisho, maana Yesu anatuita tusikilize. Yesu anatuita tusikilize ili tupate hekima ambayo hako nayo. Yesu anahitaji kila mtu akiwa na hekima, lakini hekima ya mbingu. Hebu nisomee katika Methali 8 kwanza, nisomee mstari wa kwanza. Inasemaje?
Inasema hivi: Je, hekima hailii?
Ndio. Je, halasikiliza, tunaambiwa hapa kuna mtu anaitwa Hekima. Hebu rudia tena.
Je, hekima halii?
Je, hekima hali. Ni vizuri tuulize Suleimani. Nafikiri kila mtu hapa anaelewa. Siku moja Suleimani amewahi omba Mwenyezi Mungu amjalie hekima, amjalie hekima. Na sasa hapa tunaambiwa huyo hekima ambaye alijaliwa, anatuambia hekima hali. Hata ni vizuri tujiulize, hekima huyo ambaye analia kupitia kinywa cha Suleimani, ni vizuri tujue ni nani. Somea Wakorintho wa kwanza 1 mstari wa 24. Nasemaje?
Wakorintho ni wa kwanza 1.
Ndio. Mstari wa 24 inasemaje?
Pumzi ya Mungu inasema hivi katika Wakorintho wa kwanza.
Ndio. Sasa sikiliza, kuna kitu moja Yesu anatuhitaji. Kila mja Yesu anamhitaji atembee katika hekima. Na ndio naona wakati mmoja Suleimani aliomba, lakini Mwenyezi Mungu akamuuliza, wewe unahitaji nini kutoka kwangu? Chochote unachokihitaji mimi nitakupea. Lakini Suleimani hakuangalia vitu vya dunia hii. Alisema mimi nahitaji hekima. Na ndio naona tumesoma andiko inasema hekima hali. Hasa soma andiko inasemaje?
Wakorintho ni wa kwanza.
1:24 inasemaje?
Pumzi ya Mungu inasema hivi: Bali kwao waitwao Wayahudi na Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu
Ndio. Bali kwao Wayahudi, ndio. Halasikiliza, ni Kristo nguvu ya Mungu.
na
Ati Kristo nani?
hekima ya Mungu.
Kwa hivyo wakati Suleimani anatuambia hekima hali, ni vyema, ni kweli tunaelewa hekima ambayo anaongea kupitia kinywa, yani kinywa cha Suleimani ni Yesu. Hasa tujue Yesu alikuwa anatuambiaje. Nisomee katika mstari wa 8 pale.
Wakorintho ni wa kwanza.
Rudi mahali ulikuwa katika kitabu cha Methali. Kitabu cha Methali ambacho kimeandikwa na Suleimani. Hasa sikiliza, Suleimani anatuambiaje? Yesu anatuambiaje kupitia Suleimani? Nasemaje?
Methali 8 mstari wake ni wa 8 inasema hivi: maneno yote ya kinywa changu,
Ndio. Ehe. Sikiliza, huyo ni Yesu. Yesu ndiye tumeambiwa anaitwa hekima, na tulikuwa tunaambiwa hekima hali. Sasa sikiliza, Yesu alikuwa analia akisemaje? Ehe.
maneno yote ya kinywa changu yana haki,
Sasa Yesu anasema maneno yote ya kinywa changu yamejaa nini?
haki,
Hani ndugu zangu, sikilizeni maneno ya Yesu. Yaani unaposikia maneno ya Kristo yamejaa haki, duniani kuna wanadamu, duniani kuna wafalme, duniani kuna wachungaji, lakini mwangalieni Yesu anasema maneno ya kinywa changu yamejaa.
haki.
Hasa maneno ya kinywa cha Yesu yamejaa haki. Na nini? Twende mwalimu wangu.
Hapana, hapana hata neno lililopotoka au la ukaidi.
Hapana, hakuna neno lolote linalotoka katika kinywa cha Yesu ambayo ni ya ukaidi. Ukienda kwa Yesu hautapata ukaidi. Ukienda kwa Yesu hakuna ukaidi, maana maneno ya Kristo yamejaa haki. Twende mwalimu wangu, mstari wa 10.
Inasema pokea mafundisho yangu, wala si fedha,
Ndio, ndio, wala si fedha. Sasa sikiliza, Yesu anazidi kusema, yani pokea mafundisho yako wala si nini?
fedha
Kwa hivyo Yesu anatuhitaji tupokee nini?
mafundisho.
Sikiliza, Yesu anatuhitaji tusikilize mafundisho yake.
Yaani Yesu anatuhitaji tusikilize mafundisho yake, lakini ujue Yesu akiwa na mafundisho yake, basi pia kuna mwingine ambaye alianza vita mbinguni na Yesu, na wakati alitupwa chini akawa amefanya kitu inaitwa photocopy. Photocopy. Sasa sikiliza, soma hapo kwanza umalize, anzia mstari wa 10 tena. Ndio.
Inasema hivi, pokea mafundisho yangu,
Ehe. Yesu anatuambia tupokee mafundisho yake, ndio, wala si nini?
wala si fedha, wala si fedha.
Yaani nakuambia dunia hii kumejaa matajiri, dunia hii kuna watu wako na pesa, wako na fedha, lakini Kristo anakuambia vitu vyote miongoni mwa vitu ambazo zimejaa duniani, ile ya muhimu zaidi ni mafundisho, ni mafundisho. Yaani mafundisho yake yamejaa haki, wala hakuna maneno yamejaa ukaidi kwa kinywa cha Kristo, hamna. Sasa endelea na andiko mwalimu wangu, nasemaje?
Pokea mafundisho yangu, wala si fedha, na maarifa kuliko dhahabu safi.
Pokea mafundisho yangu wala si fedha. Kwa hivyo Yesu anatuhitaji tukiwa na maarifa yake. Sasa nisomee mstari wa 33 hapo hapo.
Inasema, sikieni mafundisho,
Ndio. Sasa sikiliza, Yesu anazidi kusisitiza. Yesu mwana wa Mungu anazidi kusisitiza. Na unapoona Yesu anasisitiza alichokisema, unastahili kujielewa vizuri, unastahili kujiuliza vizuri, ni kwa nini Yesu anasisitiza maneno fulani. Amekwisha tangulia pokeeni, amekwisha tangulia kusema pokeeni mafundisho yangu, na tena bado anazidi kunena maneno hayo, sikilizeni mafundisho yangu. Rudia hapo mwalimu wangu. Yaani nakuambia mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo yanaweka watu huru, yaani wanatia watu huru. Yaani ukihitaji haki lazima muangalie Yesu Kristo. Japokuwa unajua hata mataifa pia wanafanya photocopy. Utaona watu leo wanatafuta haki, na ndio unaona wengine pia wakienda kotini wanatafuta mawakili, wanatafuta watu ambao watawasaidia kupata haki. Lakini Kristo hahitaji vitu kama hizo. Ukihitaji haki ya Kristo ni usikilize mafundisho yake peke yake. Soma andiko mwalimu wangu, mstari wa 33 inasemaje?
sikieni mafundisho,
Sikieni mafundisho yangu, ndio hati mpate.
mpate hekima, hekima,
Sikilizeni mafundisho yangu mpate nini?
hekima.
Lakini sasa sikiliza, nisomee 12 anzia mstari wa 7 katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Yesu amekwisha tangulia, amesema sikilizeni mafundisho yangu mpate hekima, sikilizeni mafundisho yangu mpate maarifa. Lakini sikilizeni shetani alipotupwa chini. Nisomee pale mwalimu wangu, nasemaje?
Ufunuo 12 mstari wake ni wa 7.
Ndio.
Inasema hivi, kulikuwa na vita mbinguni, mbinguni.
Ehe. Kulikuwa na vita wapi? Hasikiliza hapa. Yaani tunaambiwa siku moja kumetokea vita mbinguni. Twende mwalimu wangu.
Mikaeli na malaika zake.
Na usije ukafikiria vita hiyo ilikuwa ni vita hati pengine vita ya panga na marungu. Hapana. Yesu tunaambiwa kulitokea vita mbinguni. Ehe, soma andiko mwalimu wangu.
Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake, Mikaeli na malaika zake.
Ndio. Ati nani? Sasa tunaambiwa vita ilikuwa kati ya watu wawili. Wa kwanza anaitwa Mikaeli na alikuwa na malaika zake. Hasa Mikaeli ni kundi la kwanza. Mikaeli na kundi lake ama malaika wake walikuwa wanapigana na nani? Twende na andiko mwalimu wangu.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka.
Hati wakapigana na nani? Kwa hivyo vita ni kwamba shetani alikuwa anapigana na Mikaeli pamoja na malaika zake, si ndio?
Naam.
Endelea na andiko.
Yule joka naye akapigana nao
Yaani yule joka akapigana naye, ndio.
pamoja na malaika zake,
Kwa hivyo joka alikuwa na nani?
malaika zake, malaika zake
Mikaeli alikuwa na nani? Yaani vita iko kati ya watu wangapi?
wawili na malaika zake, Mikaeli na joka,
Mikaeli na nani? Hapana mwalimu wangu. Kwa hivyo Mikaeli alipigana na nani?
na joka.
Lakini unaposikia Mikaeli alipigana na joka, Mikaeli ni lugha ya Kiebrania. Mikaeli ni lugha ya Kiebrania.
Lakini katika mji wa Nairobi, Kenya, tunazungumza lugha ya Kiswahili, tunazungumza lugha ya Kiingereza. Hasa wacha nitafsiri. Mikaeli inamaanisha aliye kama Mungu, aliye kama Mungu. Hiyo ni lugha ya Kiswahili. Sasa aliye kama Mungu alipigana na joka. Aliye kama miguu, aliye kama Mungu anaitwa mwana wa Mungu, yaani Yesu. Vita ilikuwa kati ya watu wawili, na aliyezua vita hiyo ni Shetani. Hasikiliza, Shetani akawa anapigana na Yesu, na Yesu alikuwa na malaika zake, na Shetani, yani tumeambiwa joka kwanza, nisije nikasema Shetani. Si tumeambiwa vita mwenye alizua ni joka, si ndio?
Kabisa.
Sasa kwanza tujue joka ni nani. Somee mstari wa 9 inasemaje?
Yule
Ndio.
joka akatupwa,
Yule joka, sikiliza, yule joka akatupwa. Ehe.
yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani.
Yule mkubwa ati nyoka wa zamani. Kwa hivyo yule joka ambaye alipigana na Yesu anaitwa ni nani?
Ibilisi na Shetani
Kwa hivyo Shetani alipigana na nani?
na
Alipigana na nani?
Mikaeli ni aliye kama Mungu.
Na tumeona Mikaeli ni nani? Na aliye kama Mungu tumeona ni nani?
Yesu.
Halasikiliza, hasa vita wakati imezuka mbinguni. Halasikiliza, shetani yako shida. Na maana shetani yako shida akafanyaje? Soma mstari wa, rudia mahali ulikuwa unasoma mstari wa 9. Twende na andiko.
Inasema hivi, inasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Ehe. Ndio. Kulikuwa na vita mbinguni. Yesu akiwa na malaika zake akapigana na yule joka. Ndio.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake,
Yule joka naye alikuwa na malaika zake akapigana na Yesu akiwa na malaika zake. Ndio.
nao hawakushinda,
Nao. Kwa hivyo shetani pamoja na malaika zake hawakufanyaje? Ndio. Wala
wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
mahali pa shetani hapakuonekana tena mbinguni. Ndio.
Yule joka akatupwa,
Yule shetani akatupwa.
yule mkubwa,
Sasa sikiliza hapo. Hasikiliza, tunaambiwa joka ama shetani akatupwa. Ehe.
yule mkubwa nyoka wa zamani
Ndio. Anaitwa nyoka wa zamani. Ndio.
aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, audanganyaye ulimwengu wote, audanganyaye ulimwengu wote
Ndio. Rudia. Rudia. Kwa hiyo wakati shetani alishindwa, alitupa wapi?
duniani,
Na anadanganya Kenya peke yake.
ulimwengu wote,
Wakati shetani alitupa duniani, anadanganya Kenya peke yake.
ulimwengu wote
Kwa hivyo shetani anadanganya ulimwengu.
wote.
Hasikiliza, hapo ndio kuna shida. Sasa rudi mahali ulikuwa unasoma 8:33 katika kitabu ni cha Methali.
Inasema
Hasikiliza, hapo ndio kuna vita. Yesu ametuambia sikilizeni mafundisho yangu mpate maarifa. Lakini kuna mwingine ametupwa duniani na alipigana na Yesu lakini hakushinda. Yaani shetani alipigana na Yesu lakini hakushinda. Hasikiliza, soma andiko mwalimu wangu. Ndio.
sikieni mafundisho mpate hekima,
Sikieni mafundisho. Ndio. Wala.
wala msikatae
Yaani Yesu anatuambia tusikatae nini?
mafundisho.
Tusikatae nini?
Mafundisho
Kwa nini mafundisho ya Kristo tusikatae? Somea katika kitabu cha Yohana 6:63. Sikiliza Yesu anaposema, na nimekuambia sasa nataka niwaeke wawili, Yesu pamoja na shetani. Maana Yesu anasema tumsikilize, lakini shetani anasema hapana, hakuna kusikiliza Yesu, nisikilizeni mimi. Soma andiko mwalimu wangu.
inasema hivi, Yohana 6:63, Roho ndiyo itiayo uzima,
Ndio. Ehe. Asikiliza, Yesu ametuambia tusikilize mafundisho yake. Kwa nini? Roho ndio itiao uzima, mwili haufai kitu.
mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho,
Yaani Yesu anatuambia maneno aliyotuambia ni roho.
tena ni uzima.
Tena maneno ya Kristo ni nini?
Uzima, uzima,
Maneno ya Kristo ni nini? Kwa hivyo Yesu tunaposikiliza mafundisho yake, wanadamu watakaosikiliza mafundisho ya Kristo mwishowe watapata nini?
uzima.
Hasa sikiliza, lakini shetani ako duniani na tunaambiwa anadanganya ulimwengu wote. Sasa kwa nini shetani anadanganya ulimwengu wote? Nisomee 8:44 ni kitabu cha Yohana Injili. Ningependa niweke Yesu na shetani katika kitibi, yani katika vita.
Usikie vile shetani amewaandaa watu wa Mungu wakiwa kanisani, watu wa Mungu wakiwa katika msikiti. Yaani nakuambia hapa ibada ambazo ziko duniani ni mingi na tofauti, lakini watu wote wanafanya ibada hizo ni wa Mungu, lakini shetani anahusika kweli kweli katika ibada zao. Soma andiko mwalimu wangu.
Yohana 8:44 inasema hivi, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi.
Ndio. Ehe. Yaani ilifika wakati Yesu akasema wale ambao hawataki kumsikiliza baba yao ni nani?
Ibilisi, Ibilisi.
Baba yao ni nani? Bwana, hii ndio mic yenye amebaki.
1 2.
Sasa sikiliza vita ambayo tunapigana nayo, ambayo Kristo ametuweka ili tuweze kushinda. Yaani ni kwamba Yesu imefika mahali ya kuambia watu ambao hawataki kumsikiliza, akawaambia ninyi baba yenu ni Ibilisi, ninyi baba yenu ni Ibilisi. Na Ibilisi huyo alitupwa mbinguni akiwa ameleta vita, na wakati amekuja duniani akadanganya ulimwengu wote. Sasa walimwengu watakapodanganywa, atakayekuwa baba yao ni shetani. Sasa ni vizuri pia tuulize, Yesu tunakusikiliza. Haya Yesu, kuna watu wanasikiliza shetani, baba yao ni nani? Kwanza nisomee hapo, soma andiko mwalimu wangu.
Inasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi.
Ndio. Yesu aliwaambia wengine, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Ndio.
Na tamaa za baba yenu
Na tamaa za baba yenu. Ehe.
ndizo mpendeza kuzitenda.
Ndio.
Inaendelea kusema yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo,
Ehe. Tunaambiwa shetani alikuwa muuaji tangu mwanzo.
wala hakusimama katika kweli,
Tunaambiwa shetani hakusimama katika kweli.
kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake, ndani ya Ibilisi.
Ehe. Hamna kweli ndani ya nani? Hakuna kweli ndani ya nani?
Ibilisi
Na wanaosikiliza shetani, shetani anakuwa nani kwao?
muongo.
Anakuwa baba yao, mwalimu wangu, si ndio?
Naam.
Yaani wale ambao wanasikiliza shetani, na unajua kusikiliza shetani, usifikirie ati shetani atakuja aweke mkutano hapa alafu aanze kuwahubiria awadanganye. Shetani aweze akafanya hivyo. Na kama pengine unafikiria watu ambao wanafanyia ibada shetani ati ni shetani, ni shetani mwenyewe anawahubiria, ndugu yangu umedanganyika. Unajua leo kuna ibada, nimekuambia, nimetangulia kukuambia leo kuna ibada nyingi. Kuna ingine hapa inaitwa ya Freemason, sijui kama mnaijua. Nairobi hii najua hata wengine uko hapa na wewe ni wa Freemason. Ushindwe. Ibada ya Freemason sio shetani anahubiri, lakini wenye wanahubiri hapo ni wanadamu. Ibada ya Yesu sio Yesu anatuhubiria, wenye wanahubiri hapo ni wanadamu. Hasikiliza, na nakuambia huenda wewe si wa Freemason, uko kanisani, lakini hakuna tofauti yako na yule ambaye ako Freemason. Nitakuonyesha leo. Mwalimu wangu, soma andiko pale, nasemaje?
Naam. Inaendelea kusema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Ndio. Ninyi na baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu. Ndio.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo,
Shetani alikuwa muuaji tangu mwanzo,
wala hakusimama katika kweli.
hakusimama katika.
Kweli.
Si ni vizuri tuulize, shetani hakusimama katika kweli, na Yesu ametuambia tusikilize mafundisho yake. Basi kama Yesu anahitaji tusikilize mafundisho yake, yanastahili yasimame katika msingi wa kweli. 14:6 katika kitabu cha Yohana.
14:6.
Lakini na vita iko hapo, na ndio naona leo makanisani watu wameingiza uongo, ambapo kweli na uongo haziwezi zikaingia katika nyungu moja. Kweli na uongo ni vitu mbili tofauti. Uongo iko na nyumba yake na kweli iko na nyumba yake. Nisomee pale mwalimu wangu.
Yohana 14:6 inasema hivi, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na kweli na kweli kweli kweli.
Ndio. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia. Ati na nini? Yesu ndiye nani? Yesu ndiye nani? Yesu ndiye nani? Shetani alikuwa muuaji tangu,
Mwanzo
hakukuonekana kweli ndani ya nani?
ndani ya shetani.
Kwa hivyo nani mkweli kati ya Yesu na shetani?
Yesu,
Nani mkweli kati ya Yesu na shetani?
Yesu.
Lakini nasikiliza, Japokuwa kuna kitabu nimeikumbuka, japokuwa sijabeba, sidhani kama iko hapo. Unajua leo usije ukafikiri ati shetani atakuja kuambia mimi nimekuja nikudanganye. Hapana, tusomee katika kitabu cha Yohana wa kwanza ile mstari wa kwanza inasemaje?
Kitabu kile cha Yohana wa kwanza.
Inaanzia mstari wa kwanza.
Pumzi ya Mungu inasema hivi.
Sikiliza, tutoke kwanza kwa mafundisho ya Kristo na usikilize ingine ambayo shetani anataka watu awaue kupitia mafundisho hayo. Nisomee andiko hiyo.
Kitabu kile cha Yohana wa kwanza
Hii ni mstari wa kwanza inasemaje?
inasema hivi, msiamini kila roho,
Ndio, msiamini kila mwenye anasema maneno hayo ni Yesu kupitia kinywa cha Yohana. Anatuambia tusiamini kila roho. Twende na andiko.
bali zijaribuni hizo roho,
Bali zijaribuni hizo roho. Ndio.
bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu,
Ehe. Kwamba zimetokana na Mungu. Ehe. Ndio.
kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani, wa uongo, wa uongo.
Hati manabii wa nani? Manabii wa nani? Mwalimu wangu, weka kamba hapo na urudi mahali ulikuwa unasoma Yohana 8:44.
Naam,
Ndiyo nimekwisha tangulia kukuambia shetani hawezi akaweka mkutano hapa akuambie mimi ni muongo. Atakayeweka mkutano hapa ni mwakilishi. Yesu hawezi akaweka mkutano hapa akuambie mimi ni mkweli. Watakaoweka mkutano ni wawakilishi wa Yesu. Asikiliza shetani na yeye anaongea kupitia njia gani? Nisomee pale mwalimu wangu.
inasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi,
Ehe. Ninyi, Yesu aliwaangalia watu ambao hawakupenda kusikiliza mafundisho yake, akawaambia ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, ndio, na tamaa za baba yenu.
na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Asikiliza, tamaa za baba yenu ambazo ni Ibilisi. Ehe, twende.
Na tamaa, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendezazo kuzitenda.
Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, ndio, ndizo mpendao kuzitenda. Ehe, yeye.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo,
Sasa sikiliza, shetani alikuwa nani?
muuaji tangu mwanzo, muuaji tangu mwanzo,
Alikuwa nani? Na ujue tumeambiwa kwa Yesu kuna uzima, na kinyume cha uzima ni mauti. Kwa hivyo kwa shetani kunapatikana mauaji. Endelea na andiko. Wala
wala hakusimama katika kweli,
shetani hakusimama katika, alisimama katika, alisimama katika.
kweli, uongo, uongo.
Kwa hivyo shetani ni nani?
Ni muongo.
Rudi andiko ambalo nimekuambia uweke kamba usikilize, maana shetani tumeambiwa ni muongo. Hasa sikiliza, watakao mhubiri ni akina nani, na usifikirie kuna nabii atakuja hapa akuambie hati mimi si nabii wa kanisani. Manabii wa leo kwa kanisani. Kwa hivyo ndugu zangu, unaposikia Kristo anasema jaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, inastahili usikilize mchungaji wako ni mkweli ama ni uongo. Soma andiko mwalimu wangu, nasemaje?
Wapenzi, msiamini kila roho,
Wapenzi, sasa sikilizeni wapenzi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ati Yesu anasema msiamini,
kila roho.
lakini unajua watu leo wanataka tu kuona miujiza. Wakishaona muujiza ndio taona, yani watu wamezingira manabii wengi wa leo. Hebu malizia andiko.
Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho, bali zijaribuni hizo roho, zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, na Mungu, kwa
Wapenzi, usiamini kila roho. Rudia. Bali twende kwamba zimetokana na nani? Ndio, kwa sababu
sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani,
we manabii wa nani?
wa uongo.
Na tumeambiwa nani baba wa uongo?
Shetani wa uongo, mkweli, uongo, kweli,
Shetani ni baba wa nani? Na Yesu ni mkwe. Kwa shetani kunapatikana nini? Kwa Yesu kunapatikana nani? Sasa sikiliza wawakilishi hawa. Yaani tunaambiwa shetani aweze akakuja akakuhubiria, maana shetani akikuja hapa na kuambia hakuna mtu anasimama hapa. Lakini nabii wake akisimama hapa Nairobi mzima, watu wataachana na shughuli zao wakuja kusikiliza.
uongo.
Sasa rudia andiko yenyewe, nasemaje?
Inasema wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho
Ehe, wapenzi, ndio, bali zijaribuni hizo roho
kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani,
kwamba zimetokana na Mungu. Ndio, manabii wa uongo wanatokea wapi?
duniani,
Manabii wa uongo wanatokea wapi?
duniani.
Na wacha nikupie mtihani.
Wacha nikupee mtihani, manabii wenyewe wanapatikana wapi? Mwalimu wangu, nisomee katika kitabu cha Yohana, ama nisomee katika kitabu cha Mathayo 16 alafu nisomee 18.
Naam.
Sikiliza ndio nikuonyeshe leo. Ndio naona Yesu aliacha kanisa moja duniani. Yesu ili apae mbinguni aliacha kanisa moja, lakini leo za Nairobi ni mingi kuliko hoteli. Na kama wewe ni wa msikiti, tafadhali ukaribie. Yesu hajawahi acha msikiti duniani, japokuwa mko na tabia ya kuweka maandiko kiraka ati ndio msikiti ipatikane kwa maandiko. Ambaye ako na hoja hizo akaribie. Soma andiko mwalimu wangu, inasemaje?
Kitabu kile cha Mathayo 16:18 inasema hivi: nakuambia nami nakuambia,
Ndio, ndio, nakuambia nabi huyo ni Yesu anamwambia Petro, nami nakuambia, ehe, ndio nitalijenga, we najenga makanisa yangu.
wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, nitalijenga kanisa langu, kanisa langu, kanisa langu, kanisa langu, makanisa, kanisa, makanisa.
Yesu alijenga makanisa, si makanisa alijenga. Nairobi kuna nini? Yesu alijenga. Nairobi kuna nini? Sasa makanisa yalitokea wapi? Hapo ndio sasa utasikia kuna vita. Makanisa yalitokea wapi ili hali Yesu alijenga kanisa moja? Na ndio naona watu wa Nairobi, watu wa dunia mzima ama Nairobi wangekuwa wacha Mungu kweli kweli, tungekuwa tunaenda kanisa moja. Lakini unaona hapa kuna ya Ng'ang'a, hapa kuna ya Jeremiah, hapa kuna ya nani, ya Wori. Sasa huo ni ucha Mungu. Yesu aliacha kanisa moja, Nairobi ni mingi kuliko Jugu. Sasa mwalimu wangu, shida ilitokea wapi?
Naam.
20:28 katika kitabu cha Matendo nasemaje?
Kitabu kile cha Matendo ya Mitume 20:28
Ndio. Sasa sikiliza, wapi shida imeingililia. Kristo aliacha kanisa moja, lakini leo sio kanisa tena, ni makanisa. Na ndio naona leo inaitwa, yani inaitwa kampuni. Makanisa ya leo ni kama kampuni. Na ndio naona leo watu wakihitaji kufaidika, mtu anaendea ugaga, anaendea ugaga Marekani, Tanzania, anakuja anafungua kanisani. Unafikiri kuna mganga? Waganga wameshajua watu hawana hitaji ya waganga, lakini sasa wakageuka, wanaitwa waganga mambo leo, wakafungua kanisa. Soma andiko mwalimu wangu.
inasema, jituzeni nafsi zenu,
Ehe. Sasa sikiliza, shida ilitokea wapi? Ati Kristo aliacha kanisa, leo ni makanisa. Ehe, twende na andiko.
jituzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo
Jituzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo,
ambalo Roho Mtakatifu ameweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate
ndio mpate kulisha nini?
kulisha kanisa lake, kanisa lake Mungu,
Ehe. Kwa hivyo Paulo na mitume wanasema jiangalieni lile kundi mpate kulisha kanisa la nani?
lake Mungu, kanisa lake Mungu, kanisa lake Mungu.
Si makanisa, si makanisa. Hasikiliza, shida imetokea wapi tena? Ati ni makanisa. Twende mwalimu wangu.
Inaendelea kusema alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Ndio. Ehe. Najua mimi.
Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu
Hao ni mitume wanasema baada ya kuondoka kwetu sisi mitume, ndio
mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, kwenu
nani wataingia wapi? Yaani kwenu wapi?
kanisani, kwenu kanisani, kwenu kanisani.
Mbwa mwitu wataingia wapi? Mbwa mwitu wataingia wapi? Ukiuliza mbwa mwitu kanisani, ukiuliza ni nani, unasema ni nani?
Mchungaji.
Na wale ambao nimekuja tangulia kuwataja, hao ni mbwa mwitu. Hao ni mbwa mwitu. Unajua wengine, na nilikuambia tafadhali usikuje kusikiliza mafundisho haya ukiwa umeweka kanisa yako kwa mfuko. Toa kanisa yako kwa mfuko, sikiliza Yesu. Lakini ukikuja kusikiliza ati hapo kwa akili, ndugu yangu, itabidi uende polisi. Na hapa chini kuna polisi, ndugu zangu. Hapa chini kuna polisi. Ukisikiliza nimesema mchungaji wako ni wa uongo, pale chini kuna polisi, uko na uhuru wa kuwadhamiri. Uende uwasilishe hoja zako, useme kuna watu pale wamesema mchungaji wangu ni wa uongo. Na mimi nikikuja polisi nikuja na Biblia, ndio tuwekane mizani. Mwalimu wangu, Maliza andiko.
Naam, inasema hivi
Ehe, anzia andiko yenyewe.
jituzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu ameweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu,
Jituzeni nafsi zenu, ndio ndio mpate kulisha makanisa ya Mungu.
kulilisha kanisa lake Mungu,
Ati kanisa ya nani?
kanisa lake Mungu alilonunua kwa damu yake mwenyewe.
Maliza. Alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu
Najua baada ya kuondoka kwangu.
mbwa mwitu wakali wataingia kwenu.
Sasa sikiliza, niko na shida na hao mbwa mwitu, niko na shida na hao mbwa mwitu, maana mbwa mwitu waliingia kanisani. Hasikiliza, waliingia kanisani kufanyaje? Maliza andiko.
Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasihurumie kundi, kundi ni watu wa kanisa,
Ehe, baada ya kuondoka kwangu, ndio wasihurumie. Na kundi lenyewe ni nini? Ambao ni wa nini? Kwa hivyo kuna mbwa wakali wataingia wapi?
kanisani, kundi.
Wasihurumie. Maliza andiko.
Tena katika ninyi wenyewe watainuka watu wakisema, naam,
Tena sasa, mwalimu wangu, si tumeambiwa kuna mbwa mwitu watainuka, si ndio?
naam,
Ni vizuri tujue hao mbwa mwitu ni akina nani. 56, nisomee mstari wa 10 katika kitabu ni cha Isaya. Asikiliza, mimi sitaki niweke dana zangu kwa Biblia, na mtu akiwa na swali, mtu ambaye ako na swali, maana leo tunafungua tu mkutano, mtu ambaye ako na swali anaweza akakaribia. Leo ni kufungua tu mkutano, sisi hatuna muda mrefu wa kukaa hapa, hata tuelewi mazingira. Ni vizuri leo tunafungua tu, hatukai sana. Mtu ambaye ako na swali anaweza akakaribiaga. Mwalimu wangu, somea andiko inasemaje?
naam. Isaya 56:10
Isaya 56:10 inasemaje?
inasema hivi, walinzi wake ni vipofu.
Ehe. Sasa sikiliza, hapo ndio niko na shida na hao umbwa. Hao umbwa ndio niko na shida na wao. Maana Paulo alisema mkicheza kanisani kutaingia umbwa. Na nakuambia hauwezi kubali umbwa ambaye ni mgeni akuje kuingia kwa nyumba yako. Hakuna mtu anaweza kubali hiyo. Umbwa ambao ni hawa wanakimbia huku. Na sasa ndio tunaambiwa hata sisi watu ambao ni wa kanisani tusikubalie umbwa wakuje kuingia kanisani. Sasa wacha tujue ni akina nani hao. Soma andiko.
Walinzi wake ni vipofu wote, pia wana maarifa wote, wote ni mbwa walio bubu, mbwa walio bubu, mbwa walio bubu,
Walinzi wake ni vipofu, hawana maarifa. Ehe. Wote ni nani? Wote ni nani? Na tumeambiwa kanisani kutaingia nani?
mbwa mwitu
Haya, twende tujue hao mbwa walio bubu ni akina nani? Ndio hawawezi kulia hao mbwa.
hawezi kulia, huota ndoto, hulala, hupenda usingizi.
Hao mbwa huota ndoto, hao mbwa hulala, hao mbwa hupenda usingizi.
Naam, mbwa hao ni wanachoo sana,
Nao hao mbwa wanachoo sana, ndio.
hawashibi kamwe.
Hao mbwa hawashibi kamwe, ndio.
Na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno,
Hao mbwa ni akina nani?
wachungaji wasioweza kufahamu neno,
Hao mbwa ni akina nani?
wachungaji wasioweza kufahamu neno,
Ndio. Na tumeambiwa bora baada ya kuondoka kwao kutaingia nani kanisani?
mbwa mwitu,
Na tumeambiwa mbwa mwitu ni akina nani?
wachungaji wasiofahamu neno.
Wasiofahamu. Sasa nisomee 24:24 katika kitabu cha Mathayo.
Inasema
Ndio, na nimekuambia hakuna mchungaji, hakuna uogo itaondoka msituni. Uogo yote leo inatoka kanisani. Uogo ya leo inatoka kanisani. Na ndio naona juzi na hata siku yenye mtaandamana, ile kuandamana leo mnaandamana, hiyo yote imetokana na uogo ambao uko kanisani. Soma andiko mwalimu wangu.
Mathayo 24:24 inasema hivi, kwa maana watatokea makristo wa uongo, makristo wa uongo,
Ehe. Ndio. Wanatokea na hao Makristo tumeambiwa ni umbwa walio, na tumeambiwa hao umbwa ni akina nani tena?
walio bubu, wachungaji,
Na hao wachungaji wanaitwa jina gani tena?
mbwa mwitu.
Makristo wa uongo, si ndio?
Naam, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, wa uongo, wa uongo,
Twende mnaandika mwalimu wangu. Wanatokea Makristo wa uongo, ati na manabii wa nani? Manabii wa nani? Na tumeambiwa nani mwenye uongo?
Shetani,
Kwa hivyo shetani ataweka nani?
watu wachungaji makanisani.
Na atawapeleka wapi? Kuna mtu ako na swali, na wa kwanza ni Aworo. Kuna mtu ako na swali?
Mtu ambaye ako na swali, kuna mtu ako na swali? Nabii wa uongo wa kwanza anaitwa Aworo, mwingine ako hapa juu anaitwa Ng'ang'a, mwingine ako hapo juu yake anaitwa Yeremia, mwingine mnamuita Manyoro. Na ni kwa nini niseme ni wa uongo? Nitakuonyesha leo. Si juzi Aworo aliwaambia muongojee dunia iishe.
Kabisa.
Ilikuwa tarehe 2 mwezi gani?
Mwezi wa 8.
Saa hii tuko mwezi gani?
Mwezi wa 8 tarehe 20 na ngapi?
Hata hiyo haina hoja sana. Ile niko na shida nayo za Aworo, nitaanza hapo. Ile shida niko nayo ya uongo ambayo Aworo anaaminika na watu wengi, lakini watu hao wanamfuata, watu hao wanafikiri nabii wa Mungu, lakini ni nabii wa shetani. Andiko ya kwanza Malaki inaanzia mstari wa kwanza. Yaani kuonyesha kifupi, Aworo amechukua maandiko akasema yamenitabiri mimi. Kwanza nisomee 8:17 kitabu cha Luka.
Kitabu kile cha Luka 8 inasema 8:17 inasema hivi
Naam, 8:17. Ndio. Chukua ile kompyuta yangu niwekee hizi mahali pale. Kuna chaji iko hapo. Na type C. Ehe, inasemaje?
Luka 8:17 inasema hivi, kwa maana kuna neno lililositirika
Ndio. Sasa sikiliza. Yesu hakuna neno, anasema hakuna neno lililositirika. Ehe.
ambalo halitafunuliwa,
Ati ambalo alitafanyaje?
halitafunuliwa.
Yaani tunaambiwa hakuna jambo lililofichwa ambalo alitafunuliwa. Asikiliza vile leo Aworo nitamtia kitimbi. Ehe, soma.
Inaendelea kusema, wala lililofichwa ambalo halitajulikana,
Ndio. Wala lililofichwa. Kwa hivyo hakuna jambo lililofichwa ambalo alitafanyaje?
halitajulikana na kutokea wazi.
Twende. Sasa mwalimu wangu, wacha tuingie kwa Aworo.
Naam,
Nimeshasema Aworo ni wa uongo, na kama unampenda na unajua mnavaa nguo refu, wale wanafuata Aworo amewadanganya, wanavaa nguo mzuri tu, utafikiria ni watu ambao wako na uchamungu ndani yao, lakini uchamungu huo sio Mungu wa mbinguni. Huyo Mungu anaabudu sio Mungu wa mbinguni. Wanafuata Aworo ambaye anaabudu shetani. Kwa nini? Soma andiko, somea mstari wa 5.
inasema Malaki 4 mstari wake ni wa 5.
Ehe. Ndio.
Inasema hivi, angalieni nitawapelekea Eliya nabii.
Ndio. Angalieni. Sasa simama. Hiyo ni andiko ya kwanza. Aworo amechukua akasema imemtabiri. Tukipata si yeye imemtabiri, basi niruhusu niseme ni wa uongo. Na kama unampenda, hapa chini kuna polisi, kimbia hapo. Hiyo nikikuja tuone kama hamtamfuga. Japokuwa na nyinyi mko na pesa nyingi mtatufuga. Lakini nao wenye walifuga watahubiriwa lini? Si tukifuga tutahubiri na wao. Mwalimu wangu, soma andiko.
Naam, inasema angalieni nitawapelekea Eliya nabii kabla ijaja siku ile ya Bwana.
Ndio. Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii. Ehe, kabla ijaje siku ya Bwana.
Inasema kabla ijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na kuogofya.
Ndio. Ndio. Anasema angalieni, nitawapelekea nani?
Eliya nabii,
Angalieni, nitawapelekea nani?
Eliya nabii,
Na Aworo akisoma andiko hiyo anasema Eliya nabii ni nani?
yeye ndiye nabii Eliya, nabii Eliya, nabii Eliya.
Aworo anasema yeye ndiye nani? Anasema yeye ndiye nani? Sasa wewe niambie, ati Aworo anajiweka kwa andiko hiyo aseme yeye ndiye nabii Eliya atakaye kuja ambaye ametabiriwa na Biblia. Sasa wacha tusome andiko moja tu, alafu mtu ambaye ako na swali, kama kuna mtu ako na swali anaweza akaribia. Mtu ambaye ako na swali, kuna kiti pale ya maswali. Hiyo kitu unaweza weka tu hapa hivi. Hii zaidi. Haya, tumeambiwa Mungu ametuambia, tumeambiwa siku za mwisho kuna Eliya nabii atakaye kuja. Tuulize ni Aworo ama ni nani? Si ndio mwalimu wangu?
Naam,
Na tukipata ni Aworo, sisi tufuatane na Aworo, maana Aworo atakuwa muongo. Nisomee 17:9 katika kitabu ni cha Mathayo.
Inasema inasema na walipokuwa wakishuka milimani,
Ehe, ndio walipokuwa wakishuka mlimani, asikiliza, Yesu aliwaagiza akisema,
Yesu aliagiza akisema, msimwambie mtu yeyote habari ya maono hayo hata mwanadamu atakapofufuka katika wafu.
ndio, ndio.
Wanafunzi wake wakamuuliza
Sasa sikiliza, hapo ndio kuna hoja. Wanafunzi wa Yesu wakamuuliza swali, ndio, wakisema basi
wakisema, basi kwa nini waandishi hunena ya kwamba imempasa Eliya kuja kwanza?
imempasa nani?
Eliya kuja kwanza, Eliya kuja kwanza,
Imempasa nani? Kwa hivyo ilitabiriwa Eliya atafanyaje, lakini Aworo anasema yeye ndiye nani?
atakuja kwanza Eliya.
Andiko hiyo ikimalizia kusema si Aworo, niruhusu kusema Aworo ni nabii wa shetani. Hiyo itabidi mkunje ikiwa ngumu hivyo. Na niliwaambia tafadhali, hapa chini kuna polisi. Hapa hii uwanja kuna uhuru wa dhamiri kujieleza kikamilifu. Ehe, maliza andiko.
Inaendelea kusema, naye akajibu akawaambia, kweli Eliya yuaja kwanza,
Ndio. Naye akajibu akawaambia, kweli Eliya yuaja kwanza, atatengeneza yote, ila nawaambia, ndio,
naye atatengeneza yote, ila nawaambia ya kwamba Eliya amekwisha kuja kuja
Eliya amekwisha. Kwa hivyo kabla ya Yesu Elija alikuwa amekwisha.
kuja.
Sasa Awori alikuwa, Awori alikuwa.
Hapana, hapana
Si saa hii tuko 20 tuko 20 tuko 2025, si ndio?
kabisa.
Si Yesu alikuwa miaka 2000 iliyopita.
Naam,
Sasa Awori amefikisha miaka 2000.
hapana.
Acheni kutudanganya. Twende mwalimu wangu.
Inaendelea kusema, naye akajibu akawaambia, kweli Eliya yuaja kwanza, naye atatengeneza yote, ila nawaambia ya kwamba Eliya amekwisha kuja, wasimtambue, lakini wakamtenda yote waliyotaka.
Ndio. Yesu akajibu akawaambia, ndio, ehe, ila nawaambia, maliza, ndio, wakatendea Eliya yote waliotaka, vivyo hivyo,
Vivyo hivyo mwanadamu naye huenda kuteswa kwao.
ndio, ehe,
Ndipo wale wanafunzi walipofahamu ya kuwa amesema nao habari ya Yohana Mbatizaji.
ndio, Eliya atakayekuja, Yesu amesema ni nani?
Yohana Mbatizaji,
Eliya atakayekuja ni nani?
Yohana Mbatizaji,
Awori akiuliza anasema yeye ndiye nani?
Eliya.
Sasa niambie, nitaruhusu uongo hiyo iendelee? Na nimeshajua ni muongo, si nitasema ni uongo? Na tunasema mchana, si ati tukua tumejificha. Kuna mtu ana swali? Ng'ang'a hapa juu ni uongo. Kuna waje niache kusema juu. Hapa kuna makanisa yamepanga mstari kwenda juu hivi. Makanisa ya Jumapili yote ni ya uongo. Hata kama unapenda ibada hizo, unajua ndugu zangu, ilifika mahali, nisomee 15 mstari wa 3 Nyakati wa Kwanza. Ilifika mahali Israeli wakawa wanafanya ibada, wakafikiria ibada yao inaenda kwa Mungu. Kwa hivyo kufanya ibada haiqualify kusema ibada yako inaenda kwa Mungu. Ilifika mahali Israeli wakafanya ibada wakafikiri inaenda kwa Mungu, lakini ilikuwa inamwombea shetani. Makanisa ya Jumapili yote ibada zao zinaingia kwa shetani. Nani ako na swali? Soma andiko mwalimu wangu.
Mambo ya Nyakati ya Pili
15 kuanzia mstari wa 3 unasemaje?
inasema, basi tangu siku nyingi Israeli amekuwa hawana Mungu wa kweli.
Ehe, tangu siku nyingi. Rudia.
Israeli amekuwa hawana Mungu wa kweli,
Kwa hivyo hata kama Waisraeli walikuwa wanafanya ibada wakati huo, walikuwa wanafanya ibada, lakini si kwa Mungu wa nani?
wa kweli, wa kweli.
Si kwa Mungu wa nani? Makanisa ya Jumapili ndio mnafanya ibada, lakini ibada hizo si za Mungu wa kweli. Ingine ni ya msikitini. Tafadhali nimekuambia, na unajua hii maneno pengine huende ikawa ngumu kwenu. Hapa chini tumeshasema kuna polisi tafadhali. Hapa si ibari, si ibari. Ibada ya msikitini haiendi kwa Mungu. Hata useme arawa kibaro mara 10, hiyo haiendi kwa Mungu. Kuna mtu akona swali? Mtu ambaye, na msiogope, msije mkafikiria ati sisi ni wanadamu kama nyinyi, na ndio naona Mungu anatuhitaji mkwe kama sisi. Mtu ambaye kuna swali, kuna uhuru wa kujieleza. Hii kiti ni ya maswali, nakuja unauliza, nimesema hii na hii na hii. Sasa naomba tu nisaidie hapo. Kuna mtu ambaye kuna swali anataka kusaidika, mtu ambaye anasema kabisa anaomba Mungu amsaidie. Kuna kiti ya maswali, nakaribia.
Msiogope tafadhali. Nisomee 21:8 katika kitabu cha Ufunuo. Unajua hizi vitu ndogo zitapeleka mtu jehanamu. Waoga wote, hakuna mahali wanaenda. Uwe mwoga. Najua watu wa leo wamekuwa waoga kabisa. Waoga. Hakuna mahali waoga wanaenda ndugu zangu. Kuna mtu ako na swali? Kuja tu ukiwa na swali. Kaa tu kwa hii kiti. Nimesema Jumapili ni ibada si ya Mungu. Umetosheka na hiyo? Ya msikiti. Hebu nisomee, nichukulie Qur'ani hapo. Nikuonyeshe ibada ya msikitini inaendanga kwa nani? 18:65 katika kitabu cha Qur'ani. Nikuonyeshe kitu hapo. Ndio usikie kila asubuhi. Na ndio leo huko mashambani watu wanaamshangwa na ndege za msituni. Lakini huko Nairobi tunaamshwa saa 9 na Allahu Akbar. Hiyo ndio tuamsha. Unaweza fikiria hiyo ni ibada inaenda kwa Mungu. Hiyo inaendanga kwa shetani. Ukishasema Allahu Akbar, shetani anajitukuza. Na msicheze ndugu zangu. Mungu, yani Yesu aliacha kanisa moja, tena leo tuko na msikiti. Mlitoa msikiti wapi? Yesu hajaacha msikiti, leo iko. Umefika pale?
Naam.
Nisomee.
Inasema
Hiyo ni kitabu cha Korani cha msikitini. Twende.
18:65.
Ndio.
Na basi wakamkuta mja katika waja wetu sisi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu,
Basi ehe, sisi ati sisi nani? Waislamu Mungu wao anasema sisi, sisi.
Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu.
Ukisikia sisi Mwenyezi Mungu ni Mungu mmoja.
Hapana.
Haya, nisomee 20 anzia mstari wa kwanza Biblia katika kitabu cha Kutoka. Waislamu Mungu wao anajiita sisi. Yaani nikuulize, Mungu aniambie sisi Mungu nimwangukie nimwabudu mimi?